Mheshimiwa Lissu pamoja na chama chako kwamba mmepata kijana ambaye ni zao la baada ya mapinduzi, anayejitambua, mwenye akili timamu na mwenye msimamo thabiti wa kuidai mamlaka kamili ya Zanzibar.
Kuitaka Zanzibar ipate uchaguzi ulio huru, uchaguzi ulio wa haki, na anayeshinda kwa ridhaa ya wananchi akabidhiwe nchi yake. Tunalaani kwa nguvu zote vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyoingizwa Zanzibar kwa ajili ya kupora ushindi wa Zanzibar. Zanzibar ni nchi, na Chadema tunatambua na tunaheshimu uhuru kamili wa Zanzibar. Msimamo wa Chadema leo utazungumzwa rasmi na mgombea wetu rais Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Msije mkatufikiria vinginevyo. Na sisi tunaona na dunia inaona na Mwenyezi Mungu anaona. Mtu pekee na chama pekee chenye uwezo wa kuishinda CCM Zanzibar, kiongozi wa Wazanzibari, ni Maalim Seif. Ni Maalim Seif. Kujifanya vinginevyo ni kujidanganya mbele ya watu na mbele ya Mungu, na hiyo dhambi sisi hatuwezi tukaifanya. Kwa zaidi ya miaka 35, miaka 35, Maalim Seif amekuwa ndio sauti kuu ya taifa la Zanzibar. Angalau kwa miaka 35 amesimama yeye na wenzake kutetea Zanzibar. Amekuwa consistent, hajawahi kubadilisha msimamo. Alianza alikuwa kijana, leo ni mzee, lakini msimamo wake juu ya Zanzibar haujatetereka. Sasa huyo ndiye mtu ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, na huyo ndiye mtu ambaye sisi Chadema tutamuunga mkono.